Media. Karibu mpendwa mfuatiliaji wa channel ya IPM. Leo tunawaletea mada inayosema silaha saba muhimu katika mahusiano ya mbali. Mahusiano ya mbali au kwa lugha nyingine tunasema long distance relationship yamekuwa yanashika kasi sana hasa katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Hivyo watu wengi wanajikuta wanaanzisha mahusiano pengine hata na mtu aliyeko nchi ya mbali sana. Swali la kujiuliza ni je, mahusiano haya yanafanikiwa? Ili uweze kujua namna ya kufanikisha mahusiano yako ya mbali, sikiliza video hii mpaka mwisho. Naamini utajifunza vitu vingi sana vya msingi. Naomba nikwambie tu kwa ufupi, mahusiano ya mbali yanahitaji akili, maarifa na hekima. Na ndio maana niko hapa ili kukuongezea maarifa zaidi ili uweze kufanikiwa katika mahusiano yako ya mbali. Karibu. Naomba tu nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe unapata video zetu kila siku. Jambo la kwanza ni mawasiliano. Mawasiliano ndiyo kitu namba moja katika mahusiano ya mbali, kwa sababu hamuonani wala huwezi kusema ngoja nikamtembelee mara moja mpenzi wangu. So hebu jiulize hapo, bila mawasiliano mtafanyaje? Kwa hiyo hakikisha mawasiliano yanashika nafasi ya juu katika mahusiano yenu. Kuna aina mbalimbali za mawasiliano kama vile SMS, kupiga simu ya kawaida, kupiga simu kwa njia za mitandao ya kijamii na video call. Kwa hiyo mnatakiwa muhakikishe kwamba mnadumisha constant communication, kwa maana ya kwamba mawasiliano ya kila siku. Isiwe kwamba mnawasiliana leo alafu baada ya miezi mitatu tena ndio mnatafutana. Hapana, hiyo haifai katika mahusiano ya mbali. Inatakiwa unahakikisha haipiti siku bila kuwasiliana, kwani mawasiliano ndio nguzo kuu katika mahusiano ya mbali. Jambo la pili, muwe mnafanya vitu kwa pamoja. Naona umeshtuka sana ninaposema mfanye vitu kwa pamoja na ilhali mpo mbali. Usishtuke, umbali si kigezo cha kuwazuia kufanya mambo kwa pamoja. Kwa mfano, mnaweza kulike peji zinazofanana Facebook na mkawa mnajifunza mambo mbalimbali kwa pamoja. Pia mnaweza mkajiunga na magrupu mbalimbali ya WhatsApp, mnaweza mkajiunga na sites mbalimbali mtandaoni mkawa mnajifunza au kuburudika na vitu mbalimbali kwa pamoja. Pia mnaweza mkawa mnacheza online games kwa pamoja. Kuna application fulani inaitwa Plato. Ukidownload, I mean ukiinstall kule Play Store, kuna games nyingi sana ambazo mnaweza mkacheza kwa pamoja online. Kuna vitu vingi sana ambavyo mnaweza wenyewe kuchagua na mkavifanya kwa pamoja. Mnatakiwa kuchagua vitu ambavyo nyie wenyewe mnaona vinawafurahisha na vitawanufaisha. Hii itawasaidia sana kuwafanya mfurahie mahusiano yenu. Pia kila mtu atakuwa na shauku na mwenzie. Hapa hata mazungumzo yenu yatakuwa na topics tofauti tofauti kila siku, kwani mtakuwa mnajifunza mambo mapya kila siku. Asikwambie mtu, yani mapenzi ya mbali bila ubunifu huwa yanaboa kinyama yani. Hivyo, yani cha msingi mnatakiwa mjitahidi kutafuta vitu vitakavyowafurahisha kila siku. Jambo la tatu, zingatieni ratiba zenu. Hapa ndipo ambapo wengi sana wanaharibu mahusiano ya mbali na kuyafanya yaonekane ni magumu. Nisikilize sana hapa. Mnatakiwa wote mzijue ratiba zenu, mzizingatie na Heshimu. Unatakiwa ujue kuwa huwa anaamka muda gani, yaani mpenzi wako, na akiamka anafanya nini tangu asubuhi mpaka jioni. Kipindi ambapo mpenzi wako yupo bizi na kazi, epuka kupiga simu zisizo za lazima au kutuma meseji za usumbufu, kwani mpenzi wako anaweza akakujibu kwa mkato au akakupa jibu ambalo halitakufurahisha kwa wakati huo na kukupelekea wewe kuumia na kuanza kuhisi tofauti. Unatakiwa ujali ya mwenzio na uiheshimu, usimfanye avuruge ratiba zako kwa ajili yako. Hii itawapelekea mchokane haraka sana. Hapa hekima zaidi inahitajika. Jambo la nne ni maongezi ya kina, yaani deep conversations. Mapenzi ya mbali ni kama vile kujitoa mhanga, kwa sababu unakuwa unajihusisha na mtu ambaye humuoni katika upeo wa macho yako. Hakikisha mnatenga muda wa kuwa na maongezi ya kina juu ya mahusiano yenu na mipango yenu ya baadaye. Maongezi ya kina ni jambo la msingi sana katika kuimarisha mahusiano ya mbali. Kama maongezi yenu kila siku huwa ni ya matani tu na vitu vya mzaa mzaa, basi jua kuna hatari ya mahusiano yenu kufa. Ni muhimu kuwa na mazungumzo marefu ya kina ili muweze kuwekana sawa juu ya malengo yenu na mipango yenu ya baadaye. Mnatakiwa mara kwa mara mkumbushane juu ya mipango yenu na kuulizana juu ya matatizo yanayowakabili. Pia mazungumzo ya kina yatawezesha kugundua kama mwenza wako bado yupo serious na wewe au tayari ameshabadili mawazo. Faida nyingine ya mazungumzo ya kina ni wasaa mwafaka wa kutoa vinyongo, kutoa sintofahamu za hapa na pale na kuwekana sawa. Kumbuka, kuwa muwazi kwa mpenzi wako ni silaha kubwa katika mahusiano ya mbali. Kuaminiana na kuwa waaminifu. Jambo hili limekuwa likiwashinda wengi na pengine ndilo linalosababisha mahusiano mengi ya mbali kushindwa kufanikiwa. Mnapaswa kuaminiana kwa kiasi kikubwa sana na pia mnatakiwa kudumisha uaminifu. Haijalishi mmegombana au mpo katika nyakati za furaha. Kupiga simu nyingi na meseji nyingi za maswali kama vile uko wapi, upo na nani, nipe niongee naye, piga naye picha nimuone. Hayo yote hayawezi kukusaidia uweze kumwamini mpenzi wako. Yaani hapo zaidi sana utamsababishia mwenzio ajione kama mtumwa wa penzi hilo na kuamua kutafuta unafuu kwingine, kitu ambacho ni kibaya sana. Tafuta njia sahihi ya kujua uaminifu wa mpenzi wako. Acha kumkera na maswali ya kila mara. Kama nilivyosema awali, ni muhimu mkawa na muda wa kutosha wa maongezi ya kina, kwani muda huo akili zenu wote zitakuwa zimetulia, na hapo unaweza ukauliza maswali yako yote na kutoa vinyongo vyako. Jambo la sita, wekeni malengo na mipango ya pamoja. Ni wazi kuwa hakuna anayependa kupoteza muda wake bure katika mahusiano yasiyokuwa na malengo wala mipango yoyote ya muda mrefu, hasa katika mahusiano ya mbali. Mnatakiwa mjue kuwa mna malengo gani juu ya mahusiano yenu. Hapa uwazi ni kitu muhimu sana. Kwa mfano, kama mpo mbali sana, mnatakiwa mpange ni kwa namna gani mnaweza kuonana na kwa namna gani mnaweza kuja kuishi pamoja hapo baadaye. Na kama ni ndoa, mnatakiwa mjue uhakika wako. Sio unakuwa na mahusiano na mtu wa mbali halafu kumbe ni mume wa mtu au ni mke wa mtu. Hapo utakuwa unafanya uzembe mkubwa sana. Jambo la mwisho ni mikakati ya kuonana. Ndugu msikilizaji, ni wazi kuwa hamwezi kuwa katika mahusiano ya mbali kwa maisha yenu yote. Ni lazima mpange utaratibu wa kuonana physically. Hii itawasaidia kuimarisha mahusiano yenu na kuongeza jitihada za kukamilisha malengo yenu. Maongezi ya kwenye simu yana utofauti mkubwa sana na maongezi ya ana kwa ana. Mguso wa miili yenu ni kitu muhimu sana katika kuimarisha mahusiano yenu. Natumaini mpaka hapa utakuwa ni kwa namna gani unaweza kuimarisha mahusiano yako ya mbali. Lakini je, unajua ni vitu gani vinaharibu mahusiano ya mbali? Usikose katika somo lijalo. Nitafundisha makosa ambayo wengi huyafanya wanapokuwa katika mahusiano ya mbali. Wageni karibuni sana, msisahau kusubscribe ili msipitwe na video zetu. Asante.